Nimeshinda paki, nimekumiss.
Mimi ndio hapa nini?
Hey, nimekumisi sana.
Wow.
Hii ni yangu.
Yaani unaniita mama.
Hakuna hiyo mama. Sio mwenyewe ameanza, sio mwenyewe ameanza.
Wewe mwache. Ngoja.
Mama, mimi nimekuwa mama.
Sio mwenyewe ameanza.
Ngoja, hebu kaa hapo chini tuongee.
Hebu kaa hapa chini.
Unajua
Ni mwenyewe ameanza.
Nyinyi mmeanza.
Sasa tunaanza story, tunaanza story vizuri, lakini anapenda tu vita.
sawa. Haya. Kaa.
Vita ni ya nini?
Sasa kaa.
So guys, tumeweza kujaribu mpaka wakaweza kutulia. So ndio tumeweza kukaa hapa na Tabitha, John na mamake. So mama Tabitha, mmeweza kutulia. Mlikuwa mmepelekana hapa mbio vibaya sana, mmevunja vitu, TV nini. Yeah. Hebu niambie sasa, mmesema mmetulia. Ndio Tabitha hapa hataki kushikwa, yeye amekasirika, anataka kupigia baba yake.
Sasa mimi nimeona tutulie, tujaribu kuongea, tuone kama tutaweza sikizana, na mimi najua tutasikizana. Sasa huyu msichana wangu enyewe alikuwa girlfriend ya huyu kijana. Kwa saa hii sijui kama bado wako kimoja.
Kabisa.
Lakini tangu kitambo wamekuwa marafiki. Si nilikwambia hata kuna yule mtoto, unakumbuka yule mtoto wa huyu kijana wa kwanza, wacha huyu wako.
Wake.
Kuna mimba huyu kijana huyu msichana alitoanga. Sasa ananiangalia aje na si ni ukweli?
Ngoja.
Yaani mimba gani yenye mama nilitoa?
Ati?
Ukumbukangi wakati hii ulikuja ukaniambia uko na boli ya huyu kijana.
Hebu mkuwe serious.
Sasa ukaniambia wewe hutaki kuzalia huyu kijana. Unaona?
Mama, wacha kudanganya.
Mimi nikakwambia ngoja sikiza, ngoja
Hebu wacha kudanganya.
Yaani unajua mnanishtua.
sikiza. Akaniambia we ngoja kwanza, wacha usiongee. Kumbuka vizuri ukaniambia we hutaki kuzaa ni mapema, si ndio? Sasa mimi sijui vile kulienda. Alafu sasa baadaye nilikuja kusikia story, yeye alikuja kuambia watu ati mimi ndio nilimwambia atoe hiyo mimba.
Mama, wewe ndio uliniambia nitoe hiyo mimba alafu kanipea na pesa. Hadi hata makaniambia mtamshika, ndio mimi pia nakakubali.
Ulitoa mimba?
Waliniambia atakushika. Nilifanya hivyo juu nilikuwa sikuwa nataka ushikwe.
Ngoja sikia.
Alikuwa anatoa hiyo mimba juu kuna yule kijana, wacha nikwambie, kuna yule kijana alikuwa
Ulitoa mimba?
Hakuna, hapana.
anamdanganya. Kuna yule kijana
Mama,
Hebu sikia.
alikuwa anadanganya huyu.
wewe ndio uliniambia nitoe hiyo mimba.
Sasa
Hata ukaniambia nifiche babako nisimwambie.
wakati alimwambia ako na mimba, akaambia huyo kijana mwingine. By the way alikuwa anacheza huyu. Alikuwa anacheza huyu kijana.
Sasa alitoa mimba.
Hapana, nina hiyo mimba sikutoa, nilikimbianga na kaenda kwa anti yangu na kasalianga huko.
Ulitoa mimba sasa?
Sikutoa hiyo mimba.
Hiyo ni ya pili. Kuna mimba yenye
Hiyo mimba
Hapana.
ulitoanga.
ya pili.
Huyu kuna hiyo ni ya pili yako.
Hapana, kuna hapana mama.
Hey.
Yako.
Hii kitu yenye najua niko na watoto wawili.
Hiyo ni ya pili.
Wa.
Wacha kunichomea hivyo mama. Mimi kitu yenye najua niko na watoto wawili.
Oi.
Wawili.
Niko na watoto wawili, wa kwanza mwenye uliniambianga ati nitoe alafu nakakimbianga na kaenda kwa anti
Mimba ya pili.
Gai, mimi
yangu.
Na ako wapi huyo mtoto?
nikamwambia atoe, ngoja.
Huyo mtoto ako kwa anti yangu.
Mimi
Ah ah.
Ako kwa anti yangu.
nikamwambia atoe ama yeye ndiye
Relax.
Wewe uliniambia
aliniambia hataki kuzalia huyu
Mimba
nitoe.
kijana, juu hataki huyu kijana
Hebu
unajua
amuoe.
okay, relax.
Ngoja, aliniambia mami, mimi niko na mimba huyo chali. Na juu sitaki huyo chali anioe, mami nitafutie pesa nikatoe hiyo mimba. Sasa yeye alikuja akageuza story ati mimi ndio nilimwambia atoe.
So alitoa
Hapana.
Na ilikuwa secret
mimba.
Okay.
yangu na sasa yeye akaanza kutoa siri
Mimba pili.
Okay, niko na swali.
na mimi nikaona sasa na mimi wacha nitoe siri.
Niko na swali niulize. Okay, sasa ndio umesema uko na watoto wawili na kwa airport ulituambia uko na mtoto mmoja.
Niko na juu sasa huyo wa kwanza waliniambia hapana.
Huyo wa kwanza ni marehemu mwenye alitoa. Ako na
Mtoto ako ako.
Si unaona hata nikiruka, unaona?
wawili lakini mmoja ni marehemu alitoanga
Hakuna mtoto
Sikia, chill.
mmoja.
ako. Hiyo kitu nilifanya hivyo.
Unaona hata nikimruka hata venye nilikuwa namruka airport, si unaona kama nilikuwa tu right.
Ati anageuza
Unaona hiyo
Okay.
story.
Kumbe
unaona
Alitoa akiwa na miezi ngapi?
alishatoa mimba.
Alitoa mimba ya miezi 6.
Kai.
hapana mama, hiyo naona danganya.
Miezi 6.
Alitoa mimba ya miezi
Kila mtu anajua mimba ya miezi 6 mtu anakufanga. Nilikimbianga hiyo mimba ikiwa na miezi 7 na kaendanga huko kwa anti yangu.
Ukaitoa.
Na
na iko wapi?
Na mtoto ako wapi?
kasalia huko. Ako kwa anti yangu.
Mwingine wacha yule ninajua.
So hii ni so hapa
Hapana, mimi najua niko na watoto wawili.
Wawili, lakini mtoto
kuna
Wa kwanza hapana,
wa kwanza ni yule ulitoa, wacha uongo.
hapa kuna secret wawili, kuna secret mbili ziko hapa.
hakuna ungonye hapa.
Kuna kitu sielewi hapa.
Alitoanga, hata kukudanganya.
Huyu mtoto mwingine ni wa nani?
Ni wako.
Hai.
Okumkingi nikikuja kuambia anataka kushika ameniambia nitoe mimba.
Na huyu mwenye ako nyumbani ni mgani?
Huyo mwenye kwa nyumbani ni wa pili pia. Tena ni wako.
Na mimba gani hiyo ulitoa hiyo?
Mimi sijui kenye huyu mama anaongelea.
Mama mgani?
Huyu mama yangu.
Yaani unaniita mama.
Sasa
Hapana, ngoja,
Unaniita mama.
hakuna.
hapana.
Mimi unaniita mama.
Usipige. Usipige, usipigane.
Unaniita mama.
Ngoja. Fanya hivi.
Hakuna mama.
Fanya hivi.
Huwezi kuniita jina ya heshima.
Fanya hivi, usimpige. Ona atakuuma, usimpige.
Wewe wachana na yeye.
Huwezi nipatia jina heshima, yaani unaniita mama.
Wachana na yeye. Wewe mwache.
Hakuna hiyo mama. Sio mwenyewe ameanza, sio mwenyewe ameanza.
Wewe mwache. Ngoja.
Mama, mimi nimekuwa mama.
Sio mwenyewe ameanza.
Ngoja, hebu kaa hapo chini tuongee.
Hebu kaa hapa chini.
Unajua, hebu
Ni mwenyewe ameanza.
Nyinyi mmeanza?
Sasa tunaanza story vizuri, lakini anapenda tu vita.
kaa. Haya. Kaa.
Vita ni ya nini?
Sasa kaa.
Sio mwenyewe
Okay, kaa hapa.
Kaa.
ameniamkia.
Okay, kaa.
Kaa hapo.
Songa.
Kaa hivi.
Songa.
Songa mwisho. Weka kaa hapo.
Mama songa hivi. Juu hapo mtapigana.
Hapa hivi. Kuna kitu bado nataka kuuliza. Alitoa mimba ya miezi 2 ama ni ya pili?
Alitoa miezi 6. Miezi 6.
Miezi 6. Na unajua kama alitoa mimba, hiyo labda alitoa mimba yenyewe kama hatujaanza na yeye.
Mlide huyo.
Hata haikuwa yako, afadhali nikwambie ukweli.
Hai.
Hapana,
Haikuwa yako.
Ilikuwa ya nani?
anaongea uongo.
Huyu msichana alikuwa anakucheza.
Ukumbuke nikikwambianga.
Huyu msichana alianza kukucheza kitambo.
Unasikia?
Hajaanza kuku.
Alafu sasa watu wengi sasa ni mama yangu.
Yaani mimi hivi ndo wanawake wanakuanga. Yaani mimi unicheze hizi miaka zote.
Hakuna. Hivyo sasa hivyo alafu tena wewe unajiita kwa mama yangu na alafu unaniongelea hivyo.
Hizi miaka zote unicheze hivi.
Unaona wakati alijua ako na mimba na si yako, eh? Ndio alianza kusema hataki umuoe. Sasa alikuwa anatoa mimba ndio asikuje kuzalia kwako uone mtoto si wako. Mi hakuna kitu sijui.
Hata hebu acha kuongea uongo mama.
So mimi sasa ndo nasikia wewe, hebu niambie ukweli wewe.
Ah.
Mimba ilikuwa ya nani?
Okay, acha.
Wacha nikwambie ukweli ilikuwa hivi. Hata kama wewe mwenyewe ulisahau. Nilikujanga hapa usiku, saa 3 ya usiku na nakwambianga nimeambiwa nitoe hii mimba, nisipotoa utashikwa na utafungwa maisha.
Mimi nilikwambia.
Nani alikwambia utoe?
Si wewe ndio mwenyewe ulinituma kutoa hiyo mimba.
Basi kumaanisha hii deal ya mimba nyinyi watu wawili mnaijua, eh?
Jesus Christ.
So the two of you are playing with my head here.
So wacha nikuelezee vile kaa kulienda. Ah ah. Wacha nikuelezee vile kaa kulienda.
Si ndio?
Nakakujanga hapa nakakwambia.
Eh.
Ukaniambianga sasa tutafanya. Nakakwambianga mimi option niko nayo saa hii niende kwa aunti yangu ndio wafanye nini ndio mama ajue nimetoa hiyo mimba.
Unaona?
Ni ukweli?
Ah, hukuniambia kitu kama hiyo.
Ah, hebu wewe na acha kuniruka.
Kitu iko hapana, sikuruki. Hiyo mambo ya mimba ingine ndo nashangaa ni gani.
Ah ah.
Tena wewe kusikia ingine hapa, hizi ni gani mnaniambia hapa? Ulitoa mimba.
Si kutoa mimba yote.
Na sasa tena kuna mtoto. So wewe haya kama ndi
Uko na watoto wawili.
Hai. Unajua okay, na kwa hapo tulisema uko na mmoja.
sasa hapa wawili wametoka wapi? Si unasikia mamake ninasema hivyo?
Wawili. Ni huyo wa pili ni mgani?
Ako hivi huyu msichana
First born ni msichana, hata wa pili pia ni kijana. Ni wote ni wawili.
na si mimi ndio naleanga hao watoto.
Ona
Kwani mmoja ni jini? Hiyo jini iko wapi kama uko na watoto wawili?
so umesema unalea
Hapana, huko hapana.
Ulitoa, anakaa na yule mtoto
mtoto mmoja.
Mimi kama ni hivyo,
alitoa huyu.
Okay, niulize sawa. Ako na watoto wangapi mama?
Alitoa. Ako na mtoto mmoja, wanafaa kuwa wawili, lakini mmoja ni mimba alitoa.
Ehe.
Na unajua kwa nini anasema ako na watoto wawili? Sababu hiyo mimba ya kwanza alitoa, alizaa kuzaa kwa sababu vile alikunywa hizo dawa mtoto alifanya kukufia kwa tumbo. So ile kumpeleka hosi enyewe mimi ndo nilimpeleka, acha nikubali enyewe hapo, acha nikubali makosa. Na yeye ndiye aliniambia.
Hata mama wakati nilimzaa mtoto ulikuwa. Hata huyu mtoto wa pili wakati mwenye nilimzaa ulikuwa.
Mimi wa pili sikukua, lakini wa kwanza.
Na wa kwanza ulikuwa.
Sasa alizaa huyo mtoto akiwa mzima.
Akiwa mzima.
So ndio maana anasemanga ako na watoto wawili, lakini mmoja ni marehemu.
Hapana.
Basi kama ako na wawili, mwingine ako wapi?
Kwa hivyo mliua mtoto wangu.
Eh?
Juu mimi najua mtoto wangu ako uhai. Sasa wewe ukisema ako marehemu ulimuua.
nani aliua? Ngoja. Nani aliua mtoto? Nani ukisema ati muliua mtoto wangu ni kumaanisha yeye na nani?
Ati tuliua.
Ati muliua mtoto wangu.
Sasa mimi najua mtoto wangu ako uhai, yeye ananiambia hata mtoto ni marehemu.
Yeye na nani?
Walimuua.
Na nani?
Sina muuliza yeye, si wapi unyamaze.
Mimi ni muuaji, mimi ni muuaji na wewe ni
Sasa mimi ninyamaze na wewe ulitoa mimba.
Sasa unawezaje kuniambia
muuaji. Kwa sababu wewe ndio
Unajua hizi
mtoto wangu ni
unajua
ni mambo zenye mtu aleta hapa.
marehemu?
mimi hata akisema nilimuua mtoto wake nitakubali.
Hizi ni madrama mme. Oi.
Kwa sababu mimi yeye ndiye aliniambia hataki kuzaa. So mimi nilikuwa mmoja wa kumpeleka hospitali atoe mimba. Kwa hivyo kama mimi ni muuaji pia wewe ni muuaji. Sisi wote wauaji sisi.
Mimi kitu yenye najua mtoto wangu hajakufa, mtoto wangu ako uhai, najua niko na watoto wawili.
Na mwenye ulikuwa
Yaani
Alikwambianga ako na watoto wawili. Si wewe unajua
hakuniambia.
Si nilikwambianga niko na mimba?
mtoto mmoja?
Hakuniambia mimba gani tena?
Si nilikwambianga niko na mimba?
Mimi nilijua tu mtoto mmoja.
huyo alituambia okay, wamekaa miaka 2 Kenya, akaenda akakaa miaka 5 Saudi, si ndio?
Tunaongelelea ni mmoja. Na aliacha mtoto mmoja.
Huyo mwingine basi alikuwa wapi?
Sasa alipata wapi?
Si labda amezaa na alizalia huko labda.
Alipata na Waarabu huko. Kwani alienda kufanya kazi ama alienda kuzaa na watu huko?
Labda alizaa huko.
Na huyo mwenye
Nilitokanga huku niliachanga huku watoto wawili.
uliwachia nani watoto wawili?
Mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza ako na aunti yangu.
Unajua hata hizo mambo unaniambia hapa.
Mbona kwani hamwezi sikia kenye mimi nasema?
So sasa unajua unasikia sasa hizi statement? Ngoja.
Huyu msichana vile naona ni kama kichwa yake si mzuri.
Kulingana na venye anasema, mimi ile kitu nasikia hapa.
Kichwa yangu aje si mzuri.
Mimi kenye mtoto tunajua ni mmoja.
Hata mimi najua mmoja na ni mwenye nakaa na yeye nyumbani.
Haya. Hiyo hiyo huyo sasa.
Huyo mwingine ako wapi?
Mwingine Tena sasa hivi nasikia mwingine ako kwa anti.
Kitu yenye unajua uko na watoto wawili.
Haya, mwingine alifanya abortion ama alifanya nini?
Hesabu watatu sasa pamoja na ile mimba ulitoa. Sasa uko na watoto watatu. Wewe ni mama wa watoto watatu.
Mimi najua niko na watoto wawili.
Wacha hivyo unaniita mama.
Kitu iko.
Hata una adabu, unaniita mama.
Hata wewe pia una adabu. Na sasa kuchomea mtoto wako hivyo.
Sasa mfanye hivi.
Na usiniongeleshe vibaya wewe.
Hatujakuja kupigana.
Hakuna hiyo.
Ngoja.
Na usiniongeleshe vibaya wewe.
Hii story ngoja.
Hakuna, hakuna, hakuna
Unipatie heshima zangu.
Hapana, hii story tunataka tu ngoja.
kunitisha.
Unipatie heshima zangu wewe.
Tunataka tu tuongee, si ndio?
Mbona huyu msichana anipatie heshima zangu?
Tunataka tuongee.
Usonge.
Basi kama mimi ni mama pia yeye ni mama, si hata yeye ana watoto watatu, ametoa mimba na amezaa wawili na huyo mwingine hatujui kwenye yako.
Ah ah. Mimi nataka tuongee. Ngoja. Mimi nataka tu tuongee. Mimi nataka tuongee.
Yeye ndiye anajua kwenye yako.
Mimi najua niko na watoto wawili, wacha kuniita mama watoto
Si utulie.
Ni sawa, mimi
watatu.
Aya, sikia, sikia, sikia sasa kitu iko hapa.
siwajui.
Nataka tuongee hii story iishe. Unaona? Wewe wacha muongo wewe.
Tulikuwa tumekaa chini tusikizane, akaanza kutoa siri.
Sasa uongo gani kuambia ukweli?
Acha muongo wewe.
Akitoa mimi si ninatoa.
Kumbe unaona
Juu alikuwa amesema huyu kijana asiwahi jaribu kujua.
mamako ndiye anajua. Hata unaweza kuta hata huyu mtoto mwenye ako nyumbani hata unaweza kuta si wangu. Lakini sisi wanaume tunagongewa.
Si wako aje? Mnagongewa aje? Uko na watoto wawili, jua hivyo.
Hata mimi nitajua. Mimi nitajua kama umenigongea na si mayai.
He? Uko na watoto wawili.
Wawili mwingine ako wapi?
Hebu mumalize hii maneno juu mimi sitaki kukula akili. Mimi nasikia mmenikula akili mpaka nimechoka.
Nani mwenye anakula akili na wewe mwenyewe unasileta?
Mimi nimechoka.
Sikia.
John, mimi nimechoka. Hebu malizani hii story juu mimi nasikia ni kama mnani stress.
Kitu iko. Sasa hata tukimaliza hii story, hata tukimaliza unataka wewe unataka tuimalize aje? Na huyu msichana anadanganya.
Mimi nataka mmalize juu mimi mnazidi, mimi mnanipatia stress.
Ako na uongo.
Mimi mnanipatia
Ako na uongo huyu.
Stress gani?
stress.
Hebu mwache kuniita muongo.
Mnanipatia stress. Mimi sitaki kupatiwa stress.
Ni mtoto gani ako kwa anti, kwa anti mgani?
Mimi sitaki stress. Hebu malizeni hii maneno.
Si dada ya baba yangu.
Kaeni chini mmalize hii maneno.
Sikia.
Mimi mnanipatia headache.
Baba yake tena mtoto amefika huko.
Niko na mambo yangu nimebeba na mnani stress. Ama mnataka nini nyinyi?
Wewe hiyo stress ni yako, si yetu.
Kitu mimi uongo tu.
Wewe ndio umeamua, unakumbuka wewe mwenyewe ndio umeamua kutoa ati wewe uniaibishe kwa huyu kijana.
Uongo ndo nimepata hapa.
Utaniaibisha nikose kukuaibisha.
Nikuaibisha aje ya kusema ukweli?
Si wewe uliniambia nisiwahi mwambia kama ulitoa mimba?
Mimi
Ulisema huyu asiwahi jaribu kujua kama kuna mimba ulitoa.
Hii ni aibu tu. Fanya hivi.
kuna sasa kitu yenye iko live, kitu yenye iko lili, nyinyi wawili kuna uhusiano katikati yenu.
Hebu kaa hapa chini utuelezee. Nataka tukae chini utuelezee ni nini inaendelea. Uhusiano gani tena? Saa hii so unamaanisha unataka kumaanisha nini?
Kunayo. Juu huwezi kuja nichomee, wewe mwenyewe ulianzisha hayo maneno, saa hapo unaniruka.
Unataka kumaanisha tunakulana?
Alafu ati mimi nilikuwa si ndio?
Angoja, unataka kumaanisha tunakulana na mamako?
Eh.
Alafu nikuje nikukule tena?
Sasa kuona nichomea.
Unacheza. Hebu tukae hapa chini hii story.
Ah ah.
Nataka tu anielezee huyu mtoto wa pili ako wapi. Hizi ndo reasons ndio maana nilisema.
Anasema ati ako kwa anti yake, ni anti yake mgani huyo simjui.
So unaona, these are the reasons why
Okay.
Hebu atuambie.
nilisema.
Ama tuangalie simu yako na mama yake kama kuna kitu unafanya.
Hakuna mambo na simu aje.
Kwanza ile siku salikataa kushika simu yake.
Hakuna mambo na simu hapo.
Ama kuna kitu tunaweza angalia kwa simu zenyu, kuna kitu unafanya.
Enyewe huyu kijana,
Hakuna.
wacha tu tuambie ukweli.
Hata sasa ukweli
Tuseme.
Tangu wacha tu tuongee ukweli.
gani hapa? Unajua bado kuna.
Acha, hebu tukae chini tusikize ukweli.
Acha tu tuongee ukweli.
Siwaseme ukweli.
Nimekubali tu tuongee ukweli.
Sasa unajua unakubali na mimi nakataa.
Hebu tukae chini tusikie.
Hapana, acha tu tuongee ukweli.
Unaona?
Mimi huyu kijana mi tunajuana na yeye. Na mimi wakati yule walipelekana, ule msichana wangu alikuja akaanza kumcheza. Sasa after yule kumcheza, huyu kijana akakuja akaniambia, "Mamu, iko hivi, mi nasikia Judy amenichokesha na mi simtaki Judy. So mamu, juu hapo kuna mtoto wangu, mimi sitaachilia yule mtoto wangu, nitakuwa nakuja naleta pesa ya matumizi na nitakutunza wewe pamoja na mtoto wako." But yeye akaelewa. Sasa yeye akaniambia si hakuna mtu atajua kitu ati kitu kama hiyo, mi natunza tu mtoto wangu. So wenyewe huyu kijana ni rafiki yangu ama ni rafiki yangu, lakini
Rafiki kivipi? Tunataka kujua rafiki, juu kila mtu ni rafiki ya mtu.
Yeah.
Rafiki kivipi?
Si utulie uexplainiwe.
si ndio nakwambia vile ulikataa huyu kijana,
Si ulikuwa unataka kujua ukweli na wewe tuambie venye ilifanyika.
aliniambia hataki kuachilia mtoto wake.
Nilimkataje? Nilikukataje?
Unaona hizo uongo zako.
Si ulianza kumcheza vile ulianza kukuwa na wanaume wengi, aliniambia
Cheza aje? Wangapi? Hebu tuambie
Unasikia?
wewe uko na wanaume wengi
wawili.
Kevo Brayo wako wapi?
sana.
Si unaona hizo
Bas ndio hiyo.
Kevo
story?
Si unasikia hata anawajua, bas ndio
Kevo na Brayo.
Ehe.
hiyo. Si unasikia hata anawajua.
Eh?
Si unasikia hata John anawajua.
Mara Victor sijui nani. Sana sana Kevo na Brayo.
Si unasikia? Si unasikia hata anawajua.
Eh?
Sasa huyu kijana akaniambia yeye
Ehe.
Mimi napendanga tu kweli.
ako na mtoto wake kwangu, si ndio? Kwa hivyo akaniambia yeye haoni haja ya kutupa hiyo urafiki.
Eh, sasa mimi sikuwa nataka mambo mengi.
Akaniambia mama, tuendelee tu kukaa, niendelee na kutunza huyu mtoto. Na ndio maana nikimulilia nikiwa na shida yeye unisaidia.
Urafiki kiaje?
Sema pia nataka kujua urafiki kiaje.
Ama ni boyfriend?
Unajua mtu anaweza kuwa rafiki yako na ule wa kusaidia.
Kwani wewe unataka uexplainiwe aje? Sasa ukiambiwa rafiki sijue rafiki ni nini?
Kwa hivyo mnalalanga pamoja?
Unajua sasa unataka kurudia kitu moja juu asikii.
Hey, hapo na hapo, hapo na hapo. Hiyo kitu ni ngumu kushinda tukisema ati ni, lakini bora tu nimekuambia yenyewe ni rafiki yangu.
Hataki unataka kurudia.
Kivipi? Mi ni rafiki yake, rafiki ya ule rafiki.
Kivipi?
Wewe between hao watoto wawili.
Rafiki wangu wa kusaidiana na tunasaidiananga na yeye.
Unamtoleanga nguo?
Ngoja. Wacha hata mambo ya kutoa nguo kwanza.
Mhm.
Between wewe pia ulinicheza.
Ati kama namtulianga nguo, sikia huyo. Si nimekwambia ni rafiki yangu.
Si ndio nakuuliza unamtoleanga manguo?
Kwani mtu hawezi shika rafiki na mtu?
Sasa mtaki kusema urafiki wenu ni urafiki ugani?
Si ni urafiki tu, urafiki, urafiki.
Anakutoleanga nguo?
Kwani urafiki ni ya kutoa nguo? We tuseme huyu mwanamke na wewe.
Mhm.
Wewe unaweza kuwa rafiki wa kutoa na nguo? Aya, mimi na huyu kijana wako hapa tunaweza fanya huyu rafiki ya kutoa nguo?
Sasa wewe unasaja kuwa rafiki yake. Wewe unasaja kuwa rafiki yake.
Aya. Si mbaya kukuwa rafiki yake. Hata wewe si nilikuwa rafiki yako kwanza.
Eh, si hata yeye alikuwa rafiki yako.
So ulikuwa boyfriend yangu.
Okay, ni mama unasema huyu aliacha huyu, si ndio? Na akienda airport mliendanga naye akikupeleka uende Saudi, si ndio?
Eh, waliachana. Eh.
Eh.
Mbona hizi vitu mama anasema ni ukweli ama ni uongo? What happened between you and you?
Between who?
You and her.
Mimi na huyu?
Mm.
Kitu yenye iko hapa ni
Hakuna kitu ili happen.
Mm.
Hivi
uongo yao imewashika.
hata mimi nilijua tu
Walitaka niende
Mm.
ananicheza.
niwatumianga pesa yangu akikula.
Unaona, hata mimi nilijua tu ananicheza.
Ulijua ni nakuuliza mama kwa nini hukuniambia?
Unaona? Si eti ona mimi naongea kenye najua si kwanza hata mamake ndiye unasikia venye mamake amesema hapo sahi.
Ulijulia wapi? Uko na proof?
Nilijua ni prove, akitaka naweza muonyesha picha.
Tuonyeshe.
Mhm.
Nitamuonyesha picha venye imekuwa.